Happy new week, ladies and gentlemen, popote mlipo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Ninawatakia mema kwa hii wiki ambayo tumeweza kuingia. Yale yote ambayo mumepanga, ninamuomba Mwenyezi Mungu aweze kuyatimiza. Karibu niwasogezee yale ambayo yametendeka. Let nobody lie to you that the revolution that was started by the Gen Zs has no fruits. Mtu asikudanganye kwamba mageuzi na mabadiliko ambayo yalianzishwa na vijana wa Gen Z hayajaweza kuzaa matunda. Tuliweza kuona mswada wa bajeti uliwekwa kando. Tumeweza kuona cabinet secretary inataka kuvunjiliwa mbali, yani wanataka kupunguza kutoka 22 up to 15. Tumeweza kuona retirement age imeweza kufikishwa 60. Any state office official mwenye amefikisha 60 years anafaa kuretire. Mambo yamechemka, mambo yamechemka. Na katika ripoti ambazo nimeweza kupewa kutoka Ikulu Kuu, wapenzi watazamaji, I told you I have my classmate mwenye tuliweza kusoma na yeye anafanya kazi pale, japo yeye yuko ndani ya serikali. Mimi niko hapa kuweza kupiga serikali msasa na kuweza kuwapasha yale ambayo yametendeka. This classmate of mine ananiambia kwamba William Ruto amelazimika kufutilia mbali ziara ambayo alikuwa anapaswa kuenda hii leo kuelekea kwa taifa la France, Ufaransa. Vile vile akaniambia kwamba kuna safari zingine ambazo zilikuwa zimepangwa mwezi huu wa saba, zote zimeweza kufutiliwa mbali. Haya yanakuja siku chache baada ya William Ruto wakishirikiana na KDF kucancel ziara zote za William Ruto kote nchini. Alianza kwa kuweza kufutilia mbali ziara zenye alikuwa anatembea tembea hapa nchini, mara unampata ndio yule Kiambu, mara ndio yule Kisii. The military advised him to cancel completely up to until kipindi ambapo maandamano ya vijana wa Gen Z yataisha katika taifa la Kenya. The military waliweza kukubaliana baada ya kile kisa ambacho kiliweza kutokea katika upande wa Laikipia Nyahururu. William Ruto was humiliated by the Gen Zs, kipindi ambapo alikuwa ameelekea kanisa upande wa Nyahururu. Sasa hii basi tena ameweza kufutilia mbali ziara ya France na ziara zingine mataifa mengine. For the first time since William Ruto aliweza kuingia mamlakani, President Ruto ameweza kukaa katika taifa la Kenya bila kuenda mahali popote karibu mwezi mmoja. This is the fourth week since the Gen Zs started the revolution. Na hii ni wiki ya nne tangia William Ruto alipoweza kuacha kutembea rubaa za kimataifa. Vijana wa Gen Zs waliweza kumwambia kwamba you are wasting our resources jumping from this country to another. This came after William Ruto used more than 200 million for a private jet to United States of America. Vijana hawa wakakasirika. Jinsi ambavyo unaona hapo, nataka kulibana hili jina. Unajua kuna wale ambao waliweza kuniambia kwamba please what we are asking, at least feature source of your information, feature jina la huyo mtu, because unaweza ukapata serikali inaangalia then waende kuuliza huyo mwenye ananipea information kwamba kazi yako uko ndani ya serikali but you are leaking our information. So nimeweza kuficha jina lake, akaniambia kwamba President Ruto cancels state visit to France, some other visits cancelled. Unanielewa?
President Ruto ameweza kulazimika kuahirisha ziara ya kwake kuelekea Ufaransa na ziara zingine nazo zimeweza kufutiliwa mbali. Na vilevile unajua, tangia tuanza haya mambo ya kuweza kubadilisha taifa letu liweza kujitegemea, hatujawahi ona wageni wakikuja hapa nchini, hatujawahi ona. And in fact wageni wanafaa kuzungumza, kama wanazungumza na president wazungumze kwa video call, virtual meetings wazungumze, wacha kwanza tu fix taifa letu, likikuwa sawa mtakuja. Na nimekuambia kwamba huu ni mwezi mzima rais amekuwa katika taifa la Kenya. But ladies and gentlemen, ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kumfanya President Ruto kufutilia mbali ziara yake ya Ufaransa na vile vile akaweza kufutilia ziara zingine kuelekea rubaa za kimataifa? Hicho ndicho naomba tuweze kuangazia, tuweze kuona sababu moja mbili hivi ambazo ziliweza kufanya President Ruto akaweza kucancel ziara yake kuelekea Ufaransa pamoja na mataifa mengine, haswa baada ya vijana wa Gen Z kuweza kumwambia kwamba bwana, you are wasting our resources. Kazi yako ni kuwaste, kuchafua pesa za Wakenya, kutembea hapa na pale, kutembea hapa na pale ukiwadanganya Wakenya. Let's live within our means. Are you leading by example? If you are watching us for the first time, please take one second or two, subscribe, turn on the notification bell, and please, I'm just begging, share this video to one or two groups. Reason number one ambayo imeweza kuchochea President Ruto amecancel ziara yake kuelekea kwa rubaa za kimataifa haswa France ni kutokana na maandamano ya vijana wa Gen Z ambayo yameweza kupangwa mnamo siku ya Jumanne. Hapo kesho kuna maandamano, and in fact even today we have some protest, some demonstrations upande wa Afya House Nairobi.
Madaktari power! Madaktari ria!
Madaktari tena wamerudi kuandamana. They are requesting the government to increase their salaries and also to employ the interns in a permanent pensionable basis. Na nielewa ladies and gentlemen, leo kuna maandamano, kesho kuna maandamano, then Wednesday mapumziko, Thursday kuna maandamano. So maandamano ya kesho ambayo vijana wa Gen Z wamesema kwamba wataenda kuandamana katika afisi za IEBC Nairobi up to until kipindi ambapo serikali itaamua kuweza kuwachagua commissioners wa IEBC ili tuweze kuitisha uchaguzi, ndiyo yameweza kumfanya President Ruto kuweza kuahirisha ile ziara yake kuelekea Ufaransa, because he understands more that the Gen Zs are capable of doing anything. Aweza akatoka hapa nchini anaelekea rubaa za kimataifa, taifa lake likiandamana. So maandamano ya Tuesday yameweza kufanya President Ruto kuweza kufutilia mbali ziara yake kuelekea taifa la France. Sababu ya pili, it's because of embarrassment in the entire world where Kenyans in France, Kenyans in US, Kenyans in UK and the entire world protested and are protesting against Ruto. How will it look like? Now, the president is visiting France right now while the whole world know that Kenya is protesting. Just imagine France kipindi cha finance bill waliweza kuandamana. Wale wa Kenya ambao wako Ufaransa waliweza kuandamana wakisema kwamba Ruto must go. US wakaweza kuandamana, United Kingdom wakaandamana, Canada vile vile. Sasa hebu niambie, hajaweza kutuliza joto katika taifa lake, alafu tena aweze kurukaruka kuelekea France? Ameweza kujionea aibu kwamba how can I go to France kipindi ambapo dunia nzima inaniambia kwamba inajua kwamba the Kenyans are protesting against me. Atarukaje kuelekea France kipindi ambapo taifa lake linaandamana?
So embarrassment kutoka kwa dunia nzima eti kwamba watu wanataka aweze kuondoka mamlakani ndio imeweza kufanya amefutilia mbali. Sababu nambari 3, Ruto anaogopa kuondolewa mamlakani. By the way, there are some of the countries mahala ambapo unapata kwamba kuna mzozo kama ule ambao uko sasa hivi katika taifa letu, vijana hawamtaki Rais Ruto. Unakuta kwamba rais wa hiyo taifa ama hilo taifa anatoka kwa taifa lake, maybe anaenda state visit, akirudi anarudi kama raia. So President Ruto ameamua kucancel ziara yake kuelekea Ufaransa, akae Statehouse achunge mamlaka. Aswa, sasa hivi ukiweza kuangalia ndani ya chama cha UDA hawaelewani. President Ruto na Gachagua hawaelewani. So anaogopa ni nani huyu mwenye ataweza achia mamlaka ayachunge akielekea France na tena arudi. Ataweza achia mtu akirudi akute kwamba yule mtu ameweza kujiweka president na yeye sasa itabidi aende Sugoi. Sababu ya nne na ya mwisho, unajua vijana wa Gen Z waliweza kumuonya William Ruto aache kutumia pesa za Wakenya vibaya. Vijana hao waliweza kumwambia President Ruto kwamba unatumia pesa vibaya na hatuoni maendeleo yoyote. Kazi yako ni kukimbia kimbia katika mataifa ya nchi za kigeni, umekuwa mtalii na hatuoni maendeleo. Unaenda unatudanganya, ninatafutia kazi za online digital, kumbe unaenda biashara zako. So President Ruto ameweza kuogopa kwamba akielekea tena France, Wakenya nao wataanza kuandamana wakisema kwamba ameanza kutumia pesa za Wakenya vibaya, kipindi ambapo aliweza kuahidi kwamba yuko tayari kuweza kurekebisha. Tuliweza kuona Controller of Budget Margaret Nyakang'o alitueleza kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto ilitumia close to 18 billion under 9 months for only foreign travels. Hizo 18 million zingesaidia kununua madawa kwenye mahospitali. Hizo 18 million zingesaidia, yani 18 billion, not 18 million. Hizo 18 billion zingesaidia kuweza kuunda ajira kwa vijana. What is your take, ladies and gentlemen? Baada ya vijana wa Gen Z kulazimisha William Ruto kufutilia mbali ziara yake kuelekea upande wa Fransi pamoja na kuelekea kwa mataifa mengine. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Please subscribe and share this video to at least one or two, three groups. God bless you, ladies and gentlemen.